Kwenye maisha kuna vitu vingi sana ambavyo huwa tunapitia na of course huwa vinatufundisha na vinatujenga pia. Mbele yako ni mwanadada, tupo naye hapa. Kuna stori yake anataka tupe, tuweze kujifunza, tuweze kujua ni vitu gani hivyo ambavyo vilimsibu. Kama ni mara yako ya kwanza, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ama meusi yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili kila tunapo upload kazi mpya unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoziweka. Tupo na mwanadada kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ana stori ndefu ya kuhuzunisha, ya kusikitisha, na pia tunaweza tukajifunza vitu vingi kupitia stori hii hapa. Baki na mimi uweze kujifunza vitu vingi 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 kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Mwanadada, habari ya saizi?
Salama.
Mtazamaji wangu najua anapenda kufahamu unaitwa nani kwa majina yako labda.
Naitwa Jessica.
Ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nimezaliwa mkoani lakini nimekulia Dar es Salaam hapa.
Okay. Sasa behind the camera umeniambia kuna story ndefu sana ambayo nataka uniambie. Nataka utusamalizie kidogo ilikuwaje kuwaje, kwa sababu umesema ni mzaliwa wa Dar es Salaam, ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika nchi za watu?
Yeah, okay. Mimi hapa nimezaliwa mkoani. Baada ya kuzaliwa mkoani tukasafiri mpaka kufika huku katika kutafuta maisha wazazi wangu. Kwa hiyo mimi nimekulia Dar es Salaam. Katika makuzi yangu nimesoma. Baada ya kusoma nikaona maisha kama yanakuwa magumu, nikaamua kutafuta kazi. Kuna mtu akaamua kuniunganisha kazi huko Mombasa.
Nchini Kenya.
Yeah, unajua miji inachanganya mno. Baada ya hapo nikabahatika kuhangaika namna ya kusafiri. Huyo mtu aliyeniunganisha naye akanihangaikia visa. Katika kunihangaikia visa hiyo nikabahatika kusafiri, ila namna ya usafiri wa kufika huko ilikuwa ni ngumu sana.
Umesema ulitoka manake hapa na kuelekea nchini Kenya. Ulifahamu ni kazi ya aina gani unafanya huko?
Yeah, aliniambia ni kazi ya ndani, japokuwa sehemu yenyewe ilikuwa yani huyo mtu ni mtu maarufu maarufu. Aliniambia ni mtu mwenyewe ni mchungaji, ila ndo alikuwa na shida na mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo nilivyoona ni mtu maarufu itakuwa mtonyo mrefu, ndo nikahamasika sana kusafiri kwenda huko.
Okay, umeshatoka tufanye, umeshatoka hapa, umefika kule. Ilikuwaje maisha yako kwa siku ya kwanza ulipofika nchini Mombasa, mji wa Mombasa?
Nilifanya kama yani ilikuwa kama surprise moja, ilikuwa kama surprise. Alafu kitu kingine ni mazingira kwanza ni mageni kwangu, lazima uwe kidogo kama mshamba mshamba kuangalia mazingira hivyo. Yani kiujumla ni mazingira yako poa sana, niliyapenda. Yeah.
Okay. Umesema ni mchungaji. Je, mchungaji huyo alikuwa na familia hapo nyumbani kwake au ulikuwepo tu wewe na yeye?
Alikuwa na familia lakini kwa hapo nyumbani walikuwa hawapo. Yani familia yake tayari ilikuwa imeshaanza kujitegemea na mtoto wa mwisho ndo alikuwa anasoma boarding. Kwa hiyo nilikuwa nimebaki mimi pale na mchungaji mke wake na huyo au wafanyakazi wengine.
Kwa maana yake haukuwa mfanyakazi peke yako.
Sikuwa mfanyakazi peke yangu, tulikuwa wafanyakazi wengi ila vitengo tofauti tofauti.
Ulipokuwa pale hapo kwa mchungaji maana yake Mombasa, wewe ulikuwa kwenye kitengo gani?
Mimi nilikuwa kitengo cha yani kazi za ndani. Yani nahakikisha nyumba inakuwa safi.
Kumvalisha.
Kwa kumvalisha ilikuwa hapana, yani mazingira ya ndani Masafi, nguo, yani nihakikishe nguo zao ni safi, kumwandalia nguo za huku anakoenda kwenye shughuli zake, nahakikisha zimepigwa pasi, nahakikisha chakula kukiandaa.
Mm. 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 Mm.
Yani ni mambo yale ya ndani ambayo anatakiwa kufanya kama mfanyakazi wa ndani. Yeah.
Mm. Kwenye swala la kupika, kumwandalia chakula.
Yani ni vitu hivyo, yani namaanisha
Mm. Vyote nadhani. Okay. Sasa umeshafika pale, umeshaanza kazi kwenye jumba la mchungaji kama alivyosema hapo mwanzo. Kuna changamoto zozote kabla, yani uweze ulikuwa unapitia kabla, yani ya vitu vyote, yani changamoto ndogo ndogo,
yani kwanza namna nilivyosafiri tu nilipata ugumu sana mpaka nikafika sehemu ile, kwa sababu ni mtu ambaye sijai safiri umbali mrefu hivyo. Kwa hiyo nilipata misukosuko mingi.
alafu kuhama nchi pia.
Yeah, nilipata misukosuko mingi, yani kiasi kwamba mpaka nilivyofika, yani sikuamini kama nimefika mahali pale.
Mm. Mm.
Nilikaribishwa vizuri kwa sababu ni watu ambao walikuwa wana imani kali. Nilikaribishwa vizuri, wakanizungusha katika mazingira pale nyumbani kwamba sehemu ambayo ninatakiwa nifanye usafi, vyombo vinapokaa, sehemu ya kumwaga taka, yaani sehemu mbalimbali katika mazingira ya pale kwake. Nilizungushwa, nikaonyeshwa mahali pote. Nilipewa kama siku 2 hivi ofa, yaani nisikilizie mazingira pale wanavyoishi wenyewe na kunielekeza namna ya usafi inavyotakiwa nifanye, upikaji. Si unajua tena mabosi wengine labda mwingine anakuwa ana nani ya, kwa hiyo nikaelekezwa namna ya upikaji, yani na upangaji wa vyombo.
Mm. Kuna vile alikuwa anachagua. Yes.
Si unajua yani kuna vitu ambavyo unaweza
Nyumba site, yani kwamba hii ndo jiko.
ya, si unajua mtu mwingine ukiwa umetoka mazingira ya nyumbani na ukafika mazingira ya ugenini inakuwa kama kitu fulani hivi umeki nani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeonyeshwa namna ya kuweka vyombo.
Mm.
Wengine wanafuta vyombo, ukishaosha unafuta vyombo. Mimi nishazoea nikishaosha vyombo naweka tu kwenye nani, imeisha hiyo.
Kwenye nani mbele. Mm.
Kwa hiyo nikawa naelekezwa vitu mbalimbali vya kufanya.
Mm.
Ilifika muda baada ya siku 2 ndo nikaanza kazi yangu. Baada ya kuanza kazi kweli nikaanza kufanya kazi, kwa sababu mazingira ambayo nimekulia nyumbani
Mm.
kidogo yani yalikuwa si rafiki sana. Kwa hiyo kwenye kazi na mimi nikawa najitahidi kufanya kutokana na mimi nilikuwa nahitaji kipato.
Mm. Mm.
Nikaanza kufanya kazi, nikawa nafanya usafi, naosha vyombo, napanga nilivyoelekezwa, ikifika muda wa chakula, napika, naandaa. Vitu vikiisha, namtaarifu bosi kwamba kitu fulani, kitu fulani hamna. Mimi nilikuwa siruhusiwi kwenda yani kutafuta hivyo vitu, nilikuwa siruhusiwi, alikuwa anatumwa mtu mwingine.
Mtu mwingine tena.
Anaenda kunibebea hivyo vitu, ananiletea. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa kufanya usafi, kuhakikisha nyumba safi, vyombo, mazingira ya ndani, na pia hadi chakula uandaaji, na kisha nimeandaa, nimeweka mezani. Wakifika wenyewe nawakaribisha mezani na wakaa wanaendelea kula.
Mtazamaji wangu, tunaendelea kupiga stori na mwanadada huyu hapa mbele yako. Of course anatupa mkasa jinsi ulivyokuwa, na hapo sasa ameshafika Nairobi, ameshafika Mombasa kwa mujibu wake, na of course ameshaonyeshwa mazingira ya kazi, anaanza kufanya kazi. Umeniambia kwamba ulipofika pale siku ya kwanza baada ya kuonyeshwa mazingira, maisha kuendelea, mchungaji alionyesha dalili za kama kukutaka kimahusiano. Ilianzaje anzaje yani mpaka ikafikia huko? Kwa sababu wewe pia ulikuwa ni mtu wake wa karibu, yani ilikuwaje kuwaje? Alikufuata direct kwamba nataka kuingia na mahusiano na wewe au ilikuwaje kuwaje?
Hakufanya hivyo, yani baada ya kukaa pale kama miezi 3,
Mm. Mm.
kuna vitu nilianza kuvihisi kama
Miezi mitatu baada ya kufika pale kufanya kazi.
ya kuna vitu nilianza kuhisi kwamba huyu mtu kuna kitu anakitaka, kwa sababu mimi mwenyewe hivyo vitu sijawahi kuvifanya, ila unajua kuna kitu ambacho mtu unakihisi huyu kwa nini anafanya hivi, kwa sababu kuna muda nilikuwa nikikosa kosa, yule mama akianza kunikaripia,
Okay. Mm. Mm.
Baba mchungaji anaingilia.
Anakuwa anawaka.
Kwa nini unamkaripia nani dada wa kazi hivyo? Hujui kwamba naye anachoka.
Mm.
Anachoka kuna wakati mwingine.
Mm.
Sasa kama hivyo kavunja tu sahani unaanza kumkaripia. Hivi sahani si tunanunua?
Mm.
Kwa nini umpokee hivyo? Akawa anawaka. Wanakuwa wanazozana sasa yeye na mama mchungaji.
Na mkewe.
Siku moja nakumbuka
Mm.
ilitokea mimi hapa katika upikaji nilikosea.
Mm. Mm.
Nilipokosea sasa sikuelewa kwamba nimekosea, ila mimi nilipika nikaweka mezani chakula. Nilivyoweka chakula mezani sikuwa na namna kwamba ninaweza nikabadilisha. Niliweka tu mezani, wenyewe walivyokaa wakapakua chakula, kwa sababu walikuwa na kawaida ya kukaa kula pamoja. Wakaanza kula pale, ikatokea chakula kile hakikuiva vizuri.
Mm.
Sasa unajua mwanaume kutambua haraka haraka chakula hakijaiva vizuri ni ngumu, ila ni mwanamke ambaye mzoefu kuingia jikoni ni rahisi.
Ni ngumu sana. Yes. Mm. Kawaida.
Alikula kwanza kijiko kimoja, yule mama kama akawa anakisikilizia chakula. Mimi nikawa nimesimama pembeni ile kuwakaribisha, wakawa wamekaribia wamekaa, ikabidi niwanawishe mikono.
Mm.
Sasa nimeganda pale, akawa anakisikilizia chakula.
Mama mchungaji.
Akala kingine cha tatu, akasema, kwani wewe Diana leo umepikaje?
Mm. Mm. Akajiuliza.
Kwani wewe umepikaje leo?
Mm.
Nikasema hamna mama. Akasema chakula leo kipo tofauti. Nikamwambia kwani kipoje? Akasema chakula yani kama chumvi haijakolea vizuri, alafu kina kiini, una shida gani?
Yaani hakijaiva vizuri.
Nikamwambia hamna, ila ni nani tu, naomba unisamee. Akasema yaani kwani ilikuwaje kuwaje mpaka kikawa hivi?
Mm.
Nikamwambia mama, kuna nani moto ulikuwa unasumbua, kwa hiyo ikawa imetokea bahati mbaya hivyo. Akasema baba sasa akawa anasema kwani mama mke wangu, kwani chakula kikoje?
Mm.
Akasema kwani wewe huoni?
Mm.
Huko mdomoni huoni kama kinatafunika?
Kwa jazba.
Akamjibu hivyo, huoni kwamba chakula ukiweka mdomoni kinatafunika?
Mm.
Akasema wewe tule bwana, mimi nachelewa. Akasema wewe kama unakula kula, mimi nimeshiba. Akainuka kwa hasira.
Mama mchungaji.
Akainuka kwa hasira. Baba mchungaji akasema kaendelee na kazi zako, mimi nakula hapa naondoka.
Mm.
Kweli mimi nikabidi niondoke, nikaendelea na mambo yangu. Akala, baadaye akainuka.
Alikula chote maanake alimaliza chakula.
Yeye alichopakua kwenye sahani alikula alimaliza.
Mm.
Yaani kama kubakisha, si unajua ile kistaa unakula lazima ubakize hivyo.
Kistaa kidogo. Mm. Vipunje.
Lakini niliona kila alichopakua kimelika kiasi kikubwa. Mimi nikaendelea na mambo yangu, nikaenda kutoa vyombo. Nilivyotoa baada ya hapo,
Na kweli hapo chakula ilikuwa kijaiva kweli au tu ilikuwa ni gugu ya mama mchungaji?
yaani niseme kama siku hiyo ilikuwa kuteleza, kikawa yaani kama kina kiini hivi kwa umbali, lakini aliwaka.
Mm. Kweli ilikuwa kijaiva. Mm.
Baadaye baba alivyoondoka, mama ikawa kama kasheshe fulani, yaani akawa yani akiniita sauti moja tu nikishindwa kuitika anaanza kufoka.
Mm. Anafoka.
Yaani ndio maana mnakuwa wazembe mpaka kwenye vyakula mnatulisha vibichi. Yaani sauti ninaita kama 10, kama sijui upo wapi, uko hapo tu, anaanza kuwaka moto.
Mm.
Mimi nikawa simjibu.
Yaani kama alikuwa kashakuchukia.
Yaani kutokana na vile vitu ambavyo vinatokea bahati mbaya, kwa sababu unakuja kuangalia kama kuvunja sahani inakuwa inatokea bahati mbaya, mtu imeteleza hivyo na kitu kilishawahi kutokea akafoka.
Mm. Kweli.
Unakuja kuangalia haya chakula ndo hivyo. Yaani ikawa kama Kaweka kakisirani fulani hivi.
Kakinyongo.
Sasa siku hiyo nakumbuka ilitokea tena mama aliondoka. Alipoondoka alikuwa sijui ana mkutano gani, akaniaga pale.
Huko huko manake Mombasa.
Akaniambia mimi nitarudi sio muda. Nikamwambia sawa, ila nikute umefanya hivi hivi hivi. Akawa amenipa maelekezo pale, nikamwambia sawa, tafanya mama. Akaniambia sio nikute umeshaboronga, maana wewe sasa hivi mambo yako unavyofanya hata ueleweki.